Kama mkuu wa wilaya, wote ambao wataendelea kulipa nitahamishia ofisi hapa. Mkilipa unakuja kupewa hati yako hapa hapa, cha Simba, cha Chui, cha Tembo, ili muweze kutoa urithi ulio bora kwa watoto wenu. Leo hii hapa tuko hai tunafurahia, ukiwa haupo maana wote tutakufa. Urithi bora kuachia familia yako na hati ndio serikali inayofanya. Sasa hivi serikali inajipanga kuhakikisha kwamba ile hati sasa ya moja nzima ya Twiga Cement waweze kukatwa, ibakizwe wananchi 4,000 peke yao, ili kila mtu aweze kupata hati yake kutokana na jinsi alivyopimiwa eneo lake. Hiyo kazi ndio inaendelea ili iweze kuwatia moyo wale watu wote ambao wameshalipia ile 6,419, na mtu awe na amani sasa, namiliki eneo langu. Sasa hivi waanzie risiti tu zile wamepewa na kina Mamsojo hapa, na kazi hiyo inaendelea. Sasa swala mlioniuliza kwamba DC unataka kubomolewa nyumba, nafahamu mimi hapa na sijakuja kubadilisha maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sijakuja kubadilisha. Ilikuwa kwamba ulipwaji uende mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, na umeshapita mwezi wa 10, tuko mwezi wa 11. Yawezekana ndio hofu imefikia hapo, utakuja kubomolewa. Nisikilizeni ndugu zangu, hakuna jambo baya kuwa na hofu na kuhofia hofu yenyewe. Utapata pressure, kisukari, unaweza ukafa kwa watoto wako. Serikali hii ndiyo ambayo imewapigania kutoka shilingi square mita kwa shilingi 50,000 mpaka 70 kwenda mpaka kwa square mita moja shilingi 6,419. Ni serikali hiyo hiyo ambayo inawapenda. Hawezi kuja mtu hapa kubomoa kabla mimi mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kuja kutoa taarifa kwenu. Natangaza leo rasmi, kama kuna taarifa nyingine yoyote ile ya kwamba kuna mtu anataka kuja kuwabomolea wale wananchi zaidi ya 4,000, nawaambia ubomoaji huo haupo na hakuna mtu yoyote atakuja kubomoa cha Simba, cha Chui, cha Tembo bila taarifa husika. Kama serikali imewatetea, hakuna mtu mwingine ambaye anakuja kubadilisha zoezi hilo, hakuna. Ondoeni hofu wananchi wa cha Simba, cha Chui na Tembo. Ni kweli tarehe imepita, lakini hakuna maelekezo mengine yoyote, na haiwezekani mtu akaja pale awabomolee serikali ambayo ndio imewapigania kutoka shilingi 50,000 kwa square moja, 70,000 kwa square moja kwenda mpaka shilingi 6,419. Hakuna. Nimekuja leo kutangaza rasmi kama mlivyoniomba kwamba hakuna mtu yoyote atakayekuja kubomoa na kubadilisha makubaliano ambayo serikali imeomba Twiga Cement bila kufuata utaratibu. Na mimi ndio mkuu wa wilaya nitakuja mwenyewe kusema jamani, waliolipa ni hawa, way forward ni hii. Na kama kuna jambo lingine lolote lile kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mnataka kuja kubomoa hapa, mtuambie. Sisi tuko na ninyi, serikali iko na ninyi. Hicho kifahamike, ndicho ambacho kimenileta leo. Wito wangu kwenu wale ambao hamjalipa, endeleeni kulipa ili mpate hati zenu, na si kama serikali tutasimamia mpate hati za kwenu. Kama kuna lolote, fuata utaratibu, elezea. Tusiondoe amani eneo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo, mgogoro ambao umedumu zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 15. Leo tumefikia hatua nzuri. Leo tumefikia hatua nzuri ya kwamba wenzetu wa Twiga Cement wenye eneo lao wanaolipia wamekubali kupitia mkoa wa serikali kuwaachia wa Chasimba, cha Chui, cha Tembo. Kikubwa ndugu zangu, moja, tunajifahamu, asitokee mtu akatugawanya. Tuheshimu mipaka iliyowekwa ili wasije watu wengine ambao wanawakodorea gere macho. Wanafahamu thamani ya ardhi ya Tegeta ya Wazo, wanaona wamepata ardhi iliyo bora ni njema baada ya kutana na serikali, na wenyewe wanaonea gere. Msiruhusu akawagawanya. Hakuna mtu atakuja kuondoa makubaliano ambayo serikali imeyaweka. Mengine maelekezo mapya tutasubiria, lakini hawezi mtu kutoka from nowhere eti anakuja kuwabomolea kaya wananchi 4,000. Ndugu zangu, haiwezekani na haiwezi kutokea. Sisi ni binadamu kama ninyi, na ndio maana serikali yenyewe ilikuja na kuwatetea na kuongea na Twiga Cement. Labda niseme na Twiga Cement, sisi kama serikali ya wilaya tumewaomba mpaka ardhi ya shule. Hizo waniambia wananchi hapa hakuna shule. Mheshimiwa Rais kashata milioni 600 ipo manispaa, milioni 600 kujenga shule. Lakini Kinondoni hakuna ardhi ambayo haina mtu.
Lazima fedha ya serikali iingie kwenye ardhi ambayo haina mgogoro. Tunaomba Twiga Cement watupe ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wenye viti, watupe ardhi tujenge shule, watoto wanakwenda mbali hapa, fedha tunayo. Na huo mchakato, idara yetu ya ardhi msimamie haraka, tuipate hiyo ardhi, tuje tufanye msalagambo hapa, tuanze kujenga, watoto wasiende mbali kwa ajili ya shule. Hilo ndio kubwa ambalo tumekuja hapa. Wasitokee watu wateza magenge mengine mabaya. Nimesikia hapa wanataka kuchoma sijui ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Hapana, uchukue sheria mkononi. Chukua sheria mkononi si sawa. Mbona sisi hatukwenda kinyume na mahakama? Tuliwaomba Twiga Cement, jamani, ni kweli mahakama imeamua, lakini tunawaomba wenzetu msiwavunjie. Kuna changamoto, njoo kwa mtendaji wa mtaa wa kata, njoo kwa wakuu wa idara, njoo kwa mkurugenzi, njoo kwa katibu tawala, njoo kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa yupo, hata taifa zima viongozi wa wizara wapo. Sababu swala lenu ni swala la kitaifa, la kimkoa, la kiwilaya, la kikata, la kimtaa, na kila mtu anafahamu. Ndugu zangu, mliniomba nije, nimekuja, na huo ndio ujumbe wa leo ambao umekuja kutoa kwenu. Hakuna mtu atabomoa nyumba katika wale wananchi zaidi ya 4,000 na kaya hizo 4,000. Hatuna maelekezo hayo sasa, na hayapo na haiwezi kutokea. Kikubwa tuheshimu mipaka, tusifanye uvamizi mpya.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.